Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, natumai kwamba mwazima bukheri wa afya kabisa. Leo na mimi nimependa kuwaletea somo hili, somo la mdaula. Mdaula kama mnavyouona ndio huu hapa, unaonekana kabisa kwa picha vizuri kabisa. Licha kuwa jua ni kali, lakini unaonekana vizuri. Mdaula ni mti ambao kwamba unapatikana maeneo ambayo kwamba ina misitu mikubwa kidogo, lakini pia maeneo ya nyumbani nyumbani huwa unakuwa bora tu kuwa na miti miti. Lakini kikwetu ama kimijikenda huu mti unaitwa mdaa, lakini wenzetu wa Tanzania wanaita mdaula, na kuna majina mengi tu ambao kwamba watu wanauita, lakini inategemea mahali ama na kabila. Manake kuna baadhi ya makabila wana majina ambao kwamba wanaiita miti hii, lakini kikwetu ama kimijikenda kwa ujumla unaitwa mdaa. Mti huu mdaa ni tiba kubwa sana. Walau utachukua majani yake uyasage upate unga wake, ama uyanike uyaponde upate unga wake. Unga huo ni kiungo katika dawa zile za kufungua vifungo vya kijini, kichawi, kishaitani. Lakini pia ukiutumia kuoga unakusafisha na unakuweka na nyota yako inakuwa inang'aa kabisa. Lakini mdaa huu huu ambao kwamba nauzungumzia, lau utachukua mizizi yake uiponde usage upate unga, kisha uchukue na shabu pia uiponde usage upate unga uchanganye, uchukue na karafuu maua uiponde pia usage upate unga uchanganye pamoja. Ni dawa nzuri sana ya meno. Yani haina haja ung'oe jino, haina haja ukang'oe meno sababu ya kuwa eti jino linauma ama lina pango ama lina inaitwa nini hiyo cavity, crack. Haina haja. Hii ni dawa tosha kabisa, kisha dawa nzuri ambayo kwamba imewafaa watu wengi tu. Lakini pia kwa mama mjamzito ambaye kwamba maybe amebeba ujauzito wake umefikia miezi 9, 10, 11 hajajifungua. Ruhani ni watu ambao kwamba wanaweza kukusababishia shida mbalimbali, aidha kwa ruhani ama vifungo vya kichawi. Ujauzito huo huo umefungwa kichawi ama umefungwa kwa ruhani wako, pengine mwilini wamekufunga kwa kuwa pengine kuna mambo hauyatimizi. Mambo ya kimila pia huwasumbua watu. Mti huu chukua mizizi ya mti huu, kisha chemsha na yai la kuku wa kienyeji. Kisha ukishachemsha na yai la kuku wa kienyeji, wakati huo kuchemsha hakikisha kutakuwa kuna nazi nzima, usivunje, ichemshe. Kisha wakati huo huo baada ya kuchemsha kumaliza, epua, chukua yule mgonjwa wako mweke katika mlango, kisha zungumzia lile yai, mwambie Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, namfungua huyu fulani binti fulani fulani. Unazungumza manuizi ya kumfungua. Kisha ukishamaliza unalivunja lile yai. Ukishamaliza kulivunja lile yai mpe ale, lakini ile nazi unaipasua kwa manuizi pia pale pale mlangoni, na biidhnillah ukifanya hii njia vizuri utaona kwamba hata nazi yenyewe pia imepasuka, lakini ime